Unaelewa vizuri? Lakini kwangu mimi wengi wamekuja kujiuliza maswali mengi, mbona mambo ya uchawi ni mengi sana? Lakini si kwangu peke yake, kuna watu wanafanya hivyo vitu. Unaelewa vizuri? Tena inawezekana kwa ubora kuliko hata mimi. Sasa hapo ndipo ambapo nikasema anyway, ngoja niangalie njia hii. I say Mungu yupo ndugu yangu. Nikapigiwa simu ya vitisho kwamba achana na hicho kitu unachokihoji. Huyo mtu mwache, huyo mtu mwache, ni mtu wetu, usiingilie kati. Yaani mimi yule mgonjwa ambaye namhoji, kumbe tayari watu wana plan naye. Unaelewa vizuri? Sasa ikafika hatua sasa, ai bana hii mbona ishakuwa hivi sasa? Nipo kwenye gari na naendesha na niko na familia. Naelewa vizuri? Sasa nimekaa kwenye sehemu ambayo ipo mbele yangu kama kuna bahari. Unaelewa vizuri? Alafu niseme kama daraja hivi, yani kama kwenye daraja hivi. Sasa lile gari nikaa naona kama sasa ndo linaenda kuzama, yani kuangukia kwenye maji, afu niko na mwanangu ule. Unajua eh? Kakaa hapa, mimi nimekaa hapa. Afu ghafla nikiwa kwenye gari ndani najikuta kama natokwa na damu, yani mtu kama kanipiga afu damu sasa ndo naona kabisa zinatiririka. Sasa wakati damu zinatiririka, gari ndo linaenda lile kule, ndo naona kabisa kama ni sio mto, sio mfereji, ni bahari kabisa, maji yale blue yale. Tuchukue lile daraja la Kigamboni ile, ndo kama ndo sehemu sasa ikatike, afu ndo mnaenda naingia ndani. Sasa damu naona zile pale, alafu naona sasa ndo naelekea sasa kwenye ule elekeo, sasa gari ndo linaenda kuzama kule kwenye maji. Naona naona yale pale.
Yes, mambo vipi? Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa YouTube channel yako pendwa kabisa. Ni wakati na muda mwingine ambapo tunakutana ili tuweze kuyajadili, kuzungumza pamoja mambo tofauti tofauti ambayo yanatukumba katika jamii, burudani na maisha kwa ujumla. Leo na story moja nzuri sana lakini yenye mafunzo sana ndani yake. Kwa nini nimesema hivyo? Tupo na kaka hapa, moja kati ya wana ambao ni mpambanaji lakini pia ni content creator vile vile kama ilivyo kwa upande wa Hatua TV. Anaitwa nani na kwa nini nimesema na story naye nzuri zaidi? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video, usiskip, lakini pia subiri mwisho ndo niulize maswali. Brother, ni aje?
Yes, kama kawa.
Fresh, kwema?
Alhamdulillah.
Okay, safi sana. Mtu nimemtamanisha na nimezungumza kwamba nina mambo mengi ya kuzungumza na wewe na tuna mengi ya kujifunza kutoka kwako. Anaweza kawa curious kujua kwamba huyu ni nani na kwa nini tuwe na story naye nzuri zaidi. Bro, labda kwa haraka haraka kwa wale wasiokufahamu, unaitwa nani bosi wangu?
Bwana, kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwako ndugu yangu Bwana Hatua. Lakini pia mbali na shukrani, naweza nikasema kwamba nikupe hongera kwa namna moja ama nyingine kwa kuweza kufanikiwa kufikisha tunasema subscribers. Maana kwa mitandao mingine ni followers, lakini kwa upande wa YouTube ni subscribers 100,000. Sio kitu kidogo. Hongera.
Shukrani sana.
Naamini pia ni safari ndefu ambayo uliweza kupitia huko nyuma na changamoto za hapa na pale. Lakini yote ya yote bwana, tunasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mwema siku zote. Anapokupangia jambo lako basi lazima litakuwa hivyo. Nikirudi katika upande wa swali lako, mimi naitwa Maga TZ, wengi nadhani wananifahamu kwa jina hilo, na pengine si wengi, lakini wanaonifahamu basi wananifahamu kwa jina la Maga TZ. Lakini kwa mtu ambaye hanifahamu vizuri bwana, mimi naitwa Maga TZ. Kabla ya yote nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao nafanya muziki. Sauti bado ipo naamini, lakini pia baada ya hapo tukaingia kwenye masuala mengine ya utafutaji. Yeah.
Okay. Safi. Na kwa nini uliamua kuficha uhalisia wako na wewe si mtu wa kuonekana kwenye picha moja kwa moja kwenye kazi zako za kuandaa maudhui?
Okay, sawa. Kipindi cha nyuma, lakini kwa saizi kidogo
Lakini nazo kwa kuibia.
Yes, sio kwa vile sana, na sababu kubwa ni kwamba mimi binafsi yangu napenda kutoonekana mara kwa mara kwa sababu kuna mambo mengi sana. Unajua mitandao ina mambo mengi bana. Unajua? Lakini ukiona mpaka nimetokea kwenye video, jua kwamba Kitu ambacho nakifanya kidogo kina uzito. Unaelewa vizuri. Lakini pia kuna changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo kipindi najificha, nasema nitumie neno kujificha. Kipindi naonekana mkono peke yake. Kuna changamoto nyingi ambazo nilikuwa nakutana nazo. Moja kati ya changamoto, kuna baadhi ya watu nao wakaanzisha magrupu yao na nini, kupitia yale ambayo mimi nayafanya, wao wanachukua vipande afu wao sasa ndo wanakuja kuonekana na kuanza
Kwamba wao ndo wamehoji maskini.
kuelezea mawili matatu. Sasa mimi nikawa napata baadhi ya kesi mbalimbali kwamba wewe tumeona na moja mbili tatu hivi na vile, nikafanya hivi, mwisho wa siku yakatokea mambo fulani. Sasa nikawa najiuliza, mbona mimi huyu mtu sijai kuongea naye inakuwaje? Lakini baadaye mtu anakuja kunitumia picha ya mtu mwingine tofauti. Unajua wewe ndio wewe hapo, na so mimi nampigia video call kwa kweli sio wewe. Yaani kuna vitu fulani fulani hivi, unajua mitandao ina ujanja ujanja mwingi sana. Na mtu anapokuwa unafanya kazi fulani anahisi kwamba labda unapiga sana hela. Sasa wewe umejificha.
Watu wananufaika kupitia kujificha kwako.
Kwa namna hiyo. Ya, sasa nikaona sio mbaya. Kwa hiyo nikaona bora nionekane, lakini siwe sasa kwa mazoea, yani kwamba nikionekana basi kuna jambo kidogo zito, lakini watu tayari washanitambua kwamba fulani ni huyu hapa. Ndio maana kama nakumbuka vizuri, mwanzoni nilikuwa natumia jina la Jimmy.
Yes.
Lakini baadaye nikasema hili jina nadhani hata mtu akisearch huko atakutana na sura zingine tofauti. Lakini nisema nitumie Maga, Maga TZ. Utaenda hata YouTube utamkuta Maga TZ. Utaenda Facebook utamkuta Maga TZ. Instagram utamkuta Maga TZ. Kwa hiyo kwa namna hiyo mtu aweza akatumia ujanja mwingine wowote. Labda sasa hapo mtu mwenyewe, mtu mwingine au mtu husika ashawishike tu mwenyewe kwa uelewa wake mdogo wa kuelewa.
Shaba yangu kubwa bro, mimi nina maswali mawili matatu kutokana na hizi kazi. Of course kama nilivyosema, wewe ni mwana maudhui kama mimi, lakini kidogo maudhui yako yamekuwa na maswali mengi sana. Yes, na ndio maana nikasema huenda labda ndio maana ulikuwa unaficha ule uhusika wako. Lakini ilikuwaje mpaka ukapata idea ama namna ya kuwakutanisha watu na waganga, yani kumsaidia mtu mwenye matatizo na kumtafutia mtaalamu ambaye akamtatulia matatizo yake? Lakini hapo hapo nataka nikikupa uelezee moja kwa moja. Nimekuona na wataalamu tofauti tofauti. Ni kwamba huwa kuna wengine wanaharibu kazi, unashindwa kuendelea nao, au wewe unakuwa na tamaa zaidi baada ya kuona umepata wahitaji wengi zaidi. Kipi ni kipi?
Sawa. Hilo swala la mambo ya waganga hilo jambo zito sana. Yaani si jambo la kiwepesi wepesi, ila kwa wanao nitazama na kwa wale ambao walinitafuta kwa masuala ya uganga, na mimi wananifahamu vizuri sana kwa namna ambayo mimi huwa nawaelekeza. Unajua swala la uganga ni imani, na hata pia ukifuatilia content zangu utakutana na kitu ambacho nazungumza pale. Nafuata imani ya mtu. Imani ya mtu nasema nini? Bwana mimi nataka mchungaji.
Okay.
Bwana mimi nataka shekhe labda. Tunakupeleka, tunaangalia nani ambaye anaweza kukusaidia.
Kwa kikubwa wewe haumiliki genge la waganga, ila unasaidia mtu kulingana na anachokihitaji.
Yaani kwanza mimi sisaidii mtu. Yes, mimi sisaidii mtu. Nikisema sisaidii mtu kwa maana kwamba mimi sina uwezo wa kumsaidia binadamu mwenzangu.
Okay.
Naelewa vizuri. Mwenye uwezo pekee wa kumsaidia binadamu aliye chini ya jua Mwenyezi Mungu peke yake. Naelewa vizuri. Na siku zote kabla sijafanya chochote kwenye kazi zangu, hata kama sitonena kwa mdomo, basi nitanena hata kwa moyo. Mwenyezi Mungu niongoze na kwenda kufanya 1, 2, 3. Kwa sababu hiyo ni kwa maana kwamba kazi ninazofanya mimi ni kazi ngumu sana. Mtu anaweza akachukulia tu rahisi kwamba mtu ameshika maiki unamhoji mtu. Mwanzoni nilikuwa ni mtu ambaye nafanya hizi mambo za entertainment sana sana sana. Unaona? Japo hizi kazi zinahitaji akili, lakini pia umakini, lakini pia kujiongeza kidogo. Nikisema kujiongeza nikiwa na maana kwamba mambo ya online TV sisi ni mengi. Yaani hauwezi kutembea nyumba mbili tatu katika mtaa ukakosa channel. Naelewa vizuri, hata kama leo hii hapa itokee Tuite waandishi wa habari, sina umaarufu eh. Itokee msanii mkubwa akaita press conference, let's say Harmonize, na mwenyewe nashuhudia tunavyosukumana pale, hey, maiki nyingi, watu wengi, unaelewa vizuri eh?
Parangano.
Kwa changamoto ipo katika ushindani, unaelewa vizuri. Sasa utaangalia ama unaangalia kwamba nini ambacho kifanya pengine kidogo, maskini ya Mungu uwe tofauti na wenzako, lakini pia kumbuka katika utofauti kuna mambo mengi lazima uweze kukumbana nayo. Kwa nini wao hawajaenda kule? Kwa nini wao wasifanye kama wewe? Nini ambacho wewe kinakupeleka kule? Kuna mambo mengi ujue. Sasa mwanzoni mimi nilichukulia rahisi sana kwamba nitakwenda tu kumhoji mtu ana matatizo yake, tutaangalia namna ya kumsaidia. Sasa huwezi amini brother, kipindi cha mwanzoni nilikuwa sina ile idea kwamba kumsaidia mtu. Yaani mimi nilikuwa tu bwana mfuatiliaji wa Hatua TV, King Paul TV, leo tuna ndugu yetu hapa mgonjwa mbili. Yaani nilikuwa nataka nilitarget kwamba nimuoneshe tu na matatizo yake wa Tanzania, nje ya Tanzania, wamsaidie.
Wamsaidie. Kwa ilikuwa ni sehemu ya wewe kusaidia mtu, kumpa nafasi.
Yaani lengo langu kubwa ilikuwa ni kwamba ni deal na matatizo ya jamii tu.
Okay.
Ushaona vizuri? Yaani yes, kwa sababu hiyo nilikuwa nakutana na watu ambao walikuwa na changamoto. Unajua sasa kwenda mtaani kufuata comment za watu kuhusiana na swala labda la Diamond Platnumz, labda kufanya hivi na vile.
Yes.
Sasa wakati tunaenda kujaribu kutafuta watu, watu wanakuletea shida zako tofauti. Lakini ndugu yangu na mimi na 1 2 3 naomba unisaidie hivi na hivi. Lakini kwangu mimi wengi wamekuja kujiuliza maswali mengi, mbona mambo ya uchawi ni mengi sana? Lakini si kwangu peke yake, kuna watu wanafanya hivyo vitu. Unaelewa vizuri? Tena inawezekana kwa ubora kuliko hata mimi. Sasa hapo ndipo ambapo nikasema anyway, ngoja niangalie njia hii. Lakini tataimi kwa sababu najua tayari tuna mashabiki na ukiangalia ofisini bwana, mimi naaminika ndugu yangu, naaminika kutokana na namna ambavyo tunaishi vizuri hapa ofisini. Unaelewa vizuri eh? Na bosi mwenyewe kiongozi ni mtu ambaye ananiamini toka muda mrefu tuko naye. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo nilivyompa pia idea na mmoja, bwana nataka nifanye 1 2 3, akaniruhusu fanya. Sasa baadaye nikaanza sasa kukutana na mikasa ya watu.
Na okay.
Yaani hapo ndo nikaanza kusema okay, ngoja tu nibezi huko.
Huko okay.
Unaelewa vizuri? Nikaanza kukutana na mikasa ya watu, nakutana na baadhi ya vijana na matatizo, wanakimbilia mapenzi. Unaelewa vizuri, siku wanafanya vitu tofauti na nini. Kwa hiyo sasa kuja ku connect jambo, tukaja kumkuta yule ndugu yetu.
Okay.
Unaelewa vizuri? Basi hapo ndo ikawa sasa ni jambo sasa ni kwa ukubwa sana. Lakini siwezi nikazungumzia sana hayo. Dakika za mwisho kila mmoja akaangalia njia yake ambayo inamfaa mpaka leo hii hapa. Unaelewa vizuri? Lakini kuna baadhi ya watu wanajiuliza sana, kwa nini hivyo? Yani kwa nini hivyo? Kwa nini mambo ya uganga uganga sana?
Na uganga na mimi nataka niulize hicho. Kwa nini huko tu? Of course matatizo yapo mengi. Kwa nini uganga uganga sana?
Matatizo ni mengi sana, lakini tukiangalia katika imani kuna imani hizi mbili, ya kimungu na kidunia.
Na dunia.
Unaelewa vizuri eh? Ya kimungu imebaki moja. Hauwezi kuitohoa kwamba eti igawanyike hapa igawanyike hapa, hapana.
Mungu ni mmoja, yes.
Mungu ni mmoja peke yake. Lakini ya kidunia kuna vitu vingi sana. Kuna ushirikina humo, kuna nini, yani kuna mambo mengi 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 sana. Unaelewa vizuri eh? Sasa tukiangalia katika imani hizi, mpaka mimi nakuwa ni mtu ambaye najikuta asilimia kubwa nakutana na changamoto hizo ni kutokana na wale watu ambao nakutana nao. Unaelewa vizuri? Asilimia kubwa ya watu, bwana mimi naomba tunitafutie mtu. Sasa mimi najiuliza, sasa mimi wakala wapi na kwa sababu hapo unakuwa kama tena wakala waganga tena eh? Unajua eh? Kwa asilimia kubwa watu ambao wananitafuta mimi kiukweli huwa nawaambia ukweli, imani yako imesimama wapi dadangu, kakaangu? Bwana mimi naona kabisa kwamba ile jambo yeye sasa sio mimi.
Sio.
Unaelewa vizuri? Ile jambo ni 1 2 3. Unaona kama kuna mtu kanifanyia hivi. Au tunaomba tu mwenyewe tunenda kaangalie, kama itakuwa sio hivyo sawa. Sasa hapo ndo kichwa kinaniuma. Na mtu anahitaji umsaidie. Unajua vizuri. Na katika kumsaidia mtu, mimi mpaka leo inaweza nikasema kuna baadhi ya mazingira ambayo ninaishi kwa ajili ya kutengeneza undugu na watu ambao niliwasaidia kupitia hizi hizi changamoto.
Na walikuwa kwenye matatizo.
Sinufaiki kusema na uwezo mpaka nikajenge nyumba nikafanya nini, hapana. Siku zote ndugu yangu, mtu anapokupa shukrani na baraka, yani hiyo naweza nikasema ni kubwa kuliko mtu anayekuletea mamilioni hivi. Laiti kama ningetaka kuishi maisha ya ufahari, ningekubali baadhi ya vitu, leo hii ningekuwa ni mtu mwingine. Yani hata hivi ninavyoongea naye hatua leo, kwanza ningekufanyia surprise kubwa, pengine maskini na Mungu ungekuta hata keki hapo ya congratulations, yani ungekuta hivyo.
Singeweza subscribers laki.
Kuna baadhi ya vitu ungeona wewe mwenyewe, lakini tunafanya kwa umakini pia. Na vizuri, hatuvuki mipaka. Mimi kitu ambacho sipendi, sitaki kukifanya, sijawahi kutaka kufanya, kwanza kumtapeli mtu. Unajua hizi mambo watu wanaleta sana hela kwa wale wataalamu. Shana vizuri. Wanaleta hela kwa wataalamu. Tena saa nyingine hata wewe hujui chochote.
Hujui chochote.
Ushaona vizuri?
Kwa sababu tayari umeshawaunganisha.
Lakini linapokuja swala sasa la yeye kutoweza kufanikiwa jambo lake, ndo lawama zinakuja kwako.
Lawama zinarudi kwako.
Unaelewa vizuri? Na sio kuunganisha. Unaelewa vizuri? Yaani kuna baadhi ya mtu ambao kuna baadhi ya watu ambao walimuona fulani kitambo, wakasave namba yake kwamba in case kitokea namtaka huyu mtu tamcheki kwa wakati wangu.
Okay.
Alafu mimi huyu mtu yani ni muda sipo naye, sifanyi naye kazi yote, atafanya maamuzi kila kitu, akishamaliza ndo nakuja kwako wewe.
Haufanyi naye kazi.
Nishapigiwa simu za watu, malalamiko, na nashukuru kwa sababu wao wenyewe natambua madhaifu yao, yaani kwamba wao wenyewe natambua makosa yao. Mimi sijawahi kuletewa lalamiko la mtu ambaye ananiattack mimi kwamba wewe Maga nitakuonesha, nitakufanyia hivi, kwa sababu mazingira au maisha ambayo najiwekea mimi au misingi ambayo najiwekea mimi najiwekea misingi fulani ambayo sipendi kuchukua cha mtu pasipo kazi yoyote.
Kwa malalamiko ni kwamba kuna baadhi ya uliowahi kufanya nao kazi, pesa zinaliwa na hakuna kazi inayofanyika.
Unajua mimi kwa akili zangu ndogo ambazo Mwenyezi Mungu amenijalia, sikurupuki kufanya kitu na mtu. Yaani mpaka nimefanya kitu na mtu jua kwamba na kitu, na lazima nihakikishe huyu mtu anatambulika. Unajua kisheria hatufanyi kukurupuka, tunaelewa vizuri.
Kisheria
Nakagua leseni zake nini, okay sawa. Ndugu yangu mimi hapa, mimi Maga nina watu wawili. Hawa watu wana matatizo ya kweli. Unaelewa vizuri? Hawa watu wana matatizo ya kweli. Wengine utakuta ni mara nyingi ni watu wa nje nje na wengine hivyo. Unaelewa vizuri? Sasa nahitaji wawili hawa ndugu yangu, wewe unatambulika kiserikali, una vibali vyote na nimeshuhudia. Tuna mtu pia ambaye naweza nikasema anatusaidia kwenye hizi mambo. Yeye ni mkaguzi. Naweza nikasema kwa moja ama nyingine hatuwezi kufanya kitu na mtu, lazima
hapo anapitia hivyo vyeti na vibali.
yes, kwa sababu unajua sisi wengine hatujasoma ndugu yangu. Ila najua ndugu yangu kwako ndugu yangu najua una degree yako moja imekaa pembeni safi kabisa.
Kila kitu na utaalamu wake.
Kwa hiyo pengine unakuwa na elimu na nini.
Kweli.
Sasa na pia King Paul tuna mtu ambaye lazima apitie na nini, anasoma bwana fanyeni naye, hamna shida yote. Unaelewa vizuri, na ndio maana hatuja kupata shida yote ile.
Kisheria.
Yes. Sasa mimi na hao watu wawili, na mimi mtu anapokuja kwangu mimi simchukulii kama ni mgonjwa, simchukulii kama ni mtu mwenye shida, namchukulia kama ni mwenzangu ambaye kidogo kuna kitu fulani ambacho yeye amekikosa, ana changamoto.
Changu.
Kwa sababu hata hapa nikisema ndugu yangu mimi na changamoto, mimi mwenyewe na changamoto kibao.
Binadamu.
Kwa hiyo tunatanguliza kwanza utu ili tuweze kufanikiwa kwa mambo mengine, pengine ni makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia kwa mbeleni huko. Naelewa vizuri. Sasa linapokuja swala la mtu, basi mimi nambeba kama ni ndugu yangu, rafiki yangu. Kwa hiyo nahakikisha kwamba naenda kwa moyo wote. Ila tuniongee ukweli, kwa sababu kuna sometimes mimi mwenyewe natumia usafiri ujue.
Mafuta na nini.
Mafuta na nini. Kwa hiyo ikitokea mfuko na ruhusu, nasema basi ngoja nijitahidi mwenyewe tu. Mfuko haujaruhusu, nitakwambia ukishindwa basi tutaangalia next time kama nitakuwa vizuri naweza nikaenda. Yes, la toto mtu mwingine labda ana haraka sana na nini, hata kama ukimwambia vumilia basi siku mbili tatu mtu bwana mimi na haraka sana basi chukua mafuta. Sio mbaya. Yaani kiubinadamu na kiuhalisia sio mbaya.
Haujamtapeli mtu, katoa kwa ridhaa yake mwenyewe. Unaelewa vizuri? Na mtu anatoa 30, unaelewa vizuri, 20,000, 15,000, 40, sio unapokea hata kama kiwango kikiwa ni chini.
Na hujaomba hivyo kwamba
Ah, yes. Yeah, haumlazimishi mtu. Hata kiwango kikiwa ni cha chini, hauwezi ukashindwa kumsaidia mtu.
sababu ndo nafasi alionao hapo.
Na si baguagi. Mtu mwingine utakuta anakuja kwa kunipa tu hongera bwana, kazi unazofanya ni nzuri. Mimi katika upande wa nini nitakusaidia hivi na hivi, nitakusupport 1 2 3. Sitokupa kipaumbele kwamba eti kwa sababu umenisaidia kikubwa ndio nikusaidia, hapana.
Ndo nikusaidia haraka.
Tunabeba, tuna balance. Kwa hiyo yule ambaye ametoa 500, ametoa buku, hajatoa kabisa, nikienda kwa muhusika, bwana huyu ana shida 1 2 3. Lazima nisimame kama ni tatizo langu. Sasa pale ndo kuna kujaga na vitu ambavyo sometimes havielewekagi. Mara ya kwanza, kipindi cha kwanza mtu anakuwa hana watu. Unajua anakuwa ni mnyenyekevu, mpole,
Kwa hao wataalamu sasa.
mstaarabu, atakusikiliza na kama kazi atafanya fresh. Unajua atafanya vizuri kabisa. Mpaka mwenyewe anasema da, hapa nimempata mtu ambaye tutasaidiana. Tutatafuta mtu mwingine ambaye labda ni mchungaji, naangalia ana sifa gani hivi nayo kesa, au mchungaji ana uwezo wa kumwombea mtu kiukweli 1 2 3. Kuna shehe. Kwa hiyo nakuwa na watu watatu wanne katika imani tofauti tofauti. Unaelewa vizuri? Sasa kwa hawa changamoto kubwa zinakuja kwa hawa wataalamu. Tamaa. Unaelewa vizuri?
Kwa mashehe na wachungaji hujawahi kukutana nao.
Huko sijawahi kukutana nazo kabisa. Nisiwe muongo. Nisiwe kwa wenzetu hawa ambao nimefanya nao mimi. Sijui hao wengine. Na sasa kuna watu wengi sana mitandaoni huko, waganga kibao. Unajua fika tonight utakuta mtu kajashaka mshumaa kake hapo, kavaa nyekundu yake, ni mganga. Mambo ni mengi sana. Unaelewa? Sasa tamaa ndio inakuja kuharibu. Mtu umeweza bwana, chukua namba yake hii, chukua namba yake. Sasa mwingine tena anabaki baadaye, anaweza tena karudi kwa mgonjwa. Bwana, kuna swala la nini hapa, tuma hela. Sasa hizo ndo zinakuwaga zinaletea mimi shida, na kiasi kwamba mimi huwaga najisikia vibaya. Mtu anakuja kunipigia mimi simu, ndugu yangu, mpaka nikatoa na ya moja, alitoa. Nikatoa na hii, alitoa. Sawa.
Kwa ni pesa ambazo zinatoka nyuma ya wewe bila kufahamu lolote.
Mimi si mbaya nisifahamu. Hakuna ubaya wote ule. Kwa sababu ni jambo lake yeye. Lakini sawa, umemtoza pesa, kwa nini bado analalamika? Kwa nini anasema tatizo lake bado? Tuwe na kauli nzuri basi. Anakutumia voice ambazo unaona kabisa kwamba sasa nini? Ushaona nzuri? Unamjibu vipi mtu hivi? Amekuja kwa shida, ukampokea kwa mikono yote miwili, leo hii unakuja kumjibu mambo kama haya. Inakuwa na pain sana ujue. Sasa yule wa kwanza tulishindana kwenye upande wa tamaa, lakini pia kuna biashara zingine ambazo kwa zinaendelea ambazo mimi nikaona hapana, zitaniletea shida. Nikaamua kuachana naye. Na of course naamini pengine hata leo hii zinamletea tabu sana, na kwa sababu kuna baadhi ya watu wananitumia ma voice, bwana tutafanya hivi kwake, tutafanya hivi. Nachoshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu, yani nachoshukuru Mwenyezi Mungu, mimi napendwa na watu wanaonifuatilia. Nikisema napendwa nikiwa na maana kwamba hata kama mtu hatofanikisha jambo lake, bado ana imani kubwa na mimi. Kwa sababu yani hivyo, yani sipendagi kuishi kwa kudanganya danganya na kwa sio poa.
Umenyooka maybe.
Unaelewa vizuri? Sasa wale ambao wanakuja kutumia mi voice ni watu ambao wangekuwa yani unaamini wangekuwa na uwezo hata mimi pia kunifanyia vitu vibaya. Ushaona vizuri? Lakini kwa nini? Wewe ndugu yangu tulia tu, huyu tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi.
Kwa sababu ina maana mtu ni kama ameshajiridhisha kujua shida iko wapi.
Shida iko wapi? Wanatambua. Na akija kuniona mimi toka chimbuko tunafahamiana naye, ni mtu ambaye nazungumza naye kauli safi. Jambo lijawa nakwambia kabisa, kwa maana hapo una 2 3, ngoja nifanye kitu fulani bwana, ngoja nimfuatilie. Unaona kabisa movement yangu nimefika na nini na nini, mtu atashinda kuamini? Unaona vizuri? Kwa mimi najenga imani, yani kwamba najenga mtu aniamini na si kwamba anajitengenezea mazingira automatically niko hivyo.
Hapo hapo Umesema kinachokupa nguvu watu wanakupenda ni kwa sababu unatengeneza imani kwa wale watu wanaokufuatilia, kitu ambacho ni kizuri. Lakini wewe ni ndugu yangu bana. Ni miongoni mwa watu ambao wana mchango mkubwa sana mpaka Hatua TV imefikia hapa ilipo.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sawa, aliyouweka ndani yako, lakini unasema sometimes Mwenyezi Mungu anasaidia watu kupitia wenzao. Sasa napoona baadhi ya comment kidogo binafsi nafadhaika, na mara nyingi nakuuliza baadhi ya maswali, najua hunijibu moja kwa moja mengine. Sasa leo mbele ya kamera hizi, mbele ya watu ambao unasema wanakuamini kupitia King Paul TV, naomba usiniangushe mimi pia na kuniaibisha. Kumekuwa na comments nyingi sana kwamba imefikia mahala sasa ni kama mnatumia matatizo ya watu kujinufaisha ninyi. Umetuelezea namna ambavyo unashindwana na baadhi ya wataalamu unaofanya nao kazi, wengine mpaka kukuletea matatizo sometimes ya lawama. Swali langu ni je, haya matatizo ama shida za watu, wengine nasema kuna mikasa mnaitengeneza si ya kweli, mnaitengeneza ili mradi kuvutia biashara ya hawa wataalamu ambao mwisho wa siku wanakuingiza kwenye matatizo. Ukweli uko wapi? Lakini sambamba na hili, huoni kwamba hawa wanakuharibia jina lako wewe na brand ya kituo ambacho unafanyia kazi? Kwa sababu kama mimi nahisi ili tatizo limetengenezwa si la kweli, na kuna mtu akaenda kwa mtaalamu ambaye nimemuona kupitia wewe na akatapeliwa ama tuseme hakufanyiwa mambo ambayo si rafiki, ukweli uko wapi? Matatizo huwa unatengeneza na unawapata vipi hawa watu wenye matatizo, japo ulizungumza mwanzo, na kwa nini utengeneze?
Okay. Swala la kutengeneza si sawa.
Kwamba kuna shida inakuwa sio za kweli, mnazitengeneza ili mradi kuwashtua shtua watu ili kuwahamasisha.
Hapana. Ila iko hivi. Kabla sijaenda mbali, nataka nikuulize swali moja.
Kwanza tujibu ndio au hapana.
Hapana.
Hamtengenezi matatizo.
Hapana. Hapana.
Lakini je, pia hamvutii kwamba labda ni sehemu ya kutangaza zaidi biashara za hao wataalamu? Kwa sababu mwanzoni target umesema ilikuwa ni kuangalia namna gani kitu ambacho ni kizuri kuonyesha jamii kwamba kuna watu wanahitaji misaada, kwamba si lazima aende kwa mtaalamu, mimi kama Hatua naweza nikaguswa kwenda kumsaidia yule uliyemuonyesha.
Kinachokuja kubwa ndio hilo.
Lakini hakuna ukweli kwamba wale umewaweka mbele kama kitega uchumi cha maisha yako kwenda
Hapana. Nisikize vizuri, na hili jambo pia umeuliza swali zuri sana kiasi kwamba nashukuru kwanza, na pia tuwaweke sawa watu hapa. Swala la kutengeneza si sawa na si kweli, ila kinachokuja sasa kuonekana kama hawa watu wanatengeneza. Unajua tunakuwa na mbinu kidogo kumvuta mtu angalie video yako.
kwenye kutazama. Okay.
Kunakuwa na title zile. Yes, kidogo unaweza ukazichekecha ili mradi mtu kidogo avutiwe. Elewa vizuri, ndani kazungumziwa jini mahaba. Title unaweza kasema jini la kutisha. 1 2 3, lakini hakuna chembe chembe za kutopata uhalisia ndani.
Okay.
Unaelewa vizuri? Nadhani hichi kitu anafanya kila mmoja katika upande wa kitu chake. Lazima kidogo kuna vitu ambavyo unajiongeza. Nadhani niliongea mwanzoni pale kwamba yes, kujiongeza lazima kidogo ujiongeze. Lakini asilimia kubwa ni uhalisia. Laiti kama ingekuwa ni kutengeneza, mimi nisingekubali kuweka rehani maisha yangu.
Yeah.
Nikisema kuweka rehani maisha yangu nikiwa na maana kwamba baada ya kuachana na mtu fulani, sitaki nimtaje jina, nikaja kusikia pembeni kwa watu wake wa karibu ambao pia walikuwa wanaona kabisa mchango wangu kwa yule mtu wao. Unaelewa vizuri? Kwa sababu mtu anaona kabisa kwa sababu nimemkuta kipindi ambacho yeye mwenyewe hana mwelekeo wote wa maisha. Kwa upande wangu mimi ambavyo nilikuwa nimeona, ila kwa upande wake ina maana kwamba alikuwa na target zake mbili tatu za hapa na pale, lakini mimi nilimuona kabisa kwamba mwelekeo wake wa maisha yake katika upande wa swala ambalo yeye analizungumzia bado halijakomaa, linahitaji mtu mradi aweze kumfanya aweze kuonekana.
Anajitafuta kama bye. Okay.
Ushaona vizuri?
Platform sasa.
Yes. No, platforms alikuwa anafanya mpaka ma interview redioni alikuwa anafanya.
Okay, sawa.
Lakini bado alikuwa ni mtu bado yani. Sawa, siongei kwa ubaya, naongea katika uhalisia. Sasa na pia labda naomba nirudi nyuma kidogo, nimesema kwamba alikuwa hana mwelekeo wote katika maisha yake. Natengua kauli maana kila mmoja ana fikra zake, na leo zile mtu anaweza kumkuta yupo nomo nomo tu, lakini kumbe ana vitu vyake chini chini anaviweka sawa afu abutuke.
Direction
Ila nilivyomkuta mimi kwa wakati ule nilimkuta yuko kawaida sana.
kwa wakati huu.
Ushaelewa vizuri? Lakini baada ya hapo, baada ya mimi kuweza kuingia katika maisha yake na kufanya mambo mawili matatu, Ambayo mimi niliamini kabisa kwamba kuna baadhi ya watu watakwenda kuelimika kupitia yeye.
Yeah,
Yeye pia akaona kitu kingine cha ziada. Naelewa vizuri, kwa asilimia fulani naweza nikasema hata yeye pia alichangia kunipa akili fulani kwamba okay sawa, ngoja nifanye vitu fulani.
kubadilisha maisha ya akili, yes. Fanya
Naelewa vizuri. Lakini baadaye, baada ya mimi kuona hapana, mimi sikutaka haya mambo. Unaelewa vizuri? Sikutaka na sijapendezwa na hivi vitu ambavyo vinafanyika. Naelewa vizuri? Kwa sababu leo nitasimama, bwana, unajua ndugu zanguni, kitu fulani ukifanya unapata mahela mengi sana. Mimi naaminika na watu wengi ujue. Naelewa vizuri? Nitakaposema hivi means kwamba kuna watu watashawishika kupitia mimi.
na kufanya unachokisema.
Na pia Mwenyezi Mungu anisamehe sana kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo nilikuwa nafanya pasipo kujua kwamba namwaminisha mtu kitu. Unaelewa vizuri? Alafu unajua kuna ile hali unajichukulia tu, mimi si mimi bwana, ananifahamu nani? Mimi naweza kuongea kitu fulani mtu akanifuata. Yaani kuna ile ujielewi bado. Hata wewe hapo ndugu yangu hatua unaweza ukaitwa na mtu. Sikia, kuna press mwanangu, press ya msanii mkubwa sana. Atatema content leo. Unaenda pale unakuta kakaa nyuma mbango, kuna kakaa mbele, kuna yani niseme mbele ya, nyuma yake kuna bonge la mbango.
Msanii
Unaelewa vizuri? Wewe unaweka likamera lako pale. Sasa mimi namshuti yule msanii. Unajua napata kitu kutoka kwake.
kumbe
Kule kuna bango labda la kinywaji na nini, unaliona kabisa, lakini hujiamini kwamba mimi naweza kusema kwamba natangaza hicho kitu.
linasomeka.
Hapana bwana, mimi bado mdogo. Sasa kumbe tunakuwa nafanya makosa makubwa sana kwenye hicho. Ndo kama mimi hapa nikaa sijiamini kama naweza nikamfanya mtu aaminike na nini, unajua zile. Sasa kumbe mwisho wa siku nikawa nimeingiza baadhi ya watu wengine katika vitu ambavyo si vyema kwa kufanya pasipo kujua. Lakini nilipokuja kujua kwamba hichi kitu hakina uhalisia, kwa sababu unajua katika maisha ndugu yangu, mimi naweza nikakutolea nyoka hapa kama mimi ni mganga. Unaelewa vizuri? Naweza nikakutolea hela hapa, bulungutu la hela hapa. Kama da huyu jamaa kweli, huyu jamaa chuma leta anatengeneza. Na unapata kweli. Lakini kumbe ndani yake hakuna uhalisia wowote ule. Lakini mimi nafanya kwa sababu najua na mimi mwenyewe nipo katika wale ambao wanaamini.
Na unaona kinachotokea.
Na mimi naona kinachotokea.
Unahisi kweli.
Ah, huyu jamaa kweli, ah, huyu jamaa kweli hapa tutapata watu ambao watapona matatizo yao na nini na nini na nini na nini. Ah, mimi hapa mwangu naamini kabisa nitapata marafiki na nini. Unajua mtu akishakuletea shida na ukamtatulia na kuwa rafiki yako mkubwa sana. Unajua? Na pia naomba tu watu wafahamu kitu kimoja, tunaishi na ndoto.
Yeah.
Unajua vizuri? Kwamba nikishapata connection ya watu naweza nikaacha huku nikafanya hivi. Ushaelewa vizuri?
Nirudi kwenye mziki wangu.
Nirudi kwenye muziki wangu.
King Paul bado wanauhitaji bwana.
Unaelewa vizuri? Sasa baada ya kuona hayo nikaona hapana. Na nilikuwa napata simu za watu. Bwana, mbona kitu fulani hivi na hivi? Mimi ndio nashtuka. Kweli? Wewe umefanya hivyo uliona kitu? Ah, nikawahi. Kaambia hapana, sifanyi kitu chochote kinahusiana na mambo haya. Na baadaye nikaona kama ka feel bad, yani kwamba hajapenda yani.
Unamwambia. Lakini vipi kwa baadhi ya watu ambao umesema wanakuamini samani, wanakuamini na wameweka imani kwako wewe, ulirudi kwao kuwaeleza kwamba mimi sifanyi kazi na mtu fulani ama mtu fulani?
Nitakuja kukujibu hilo swali, naomba lishikilie kidogo. Nakuja kurudi pale nilipokuambia point yangu sasa. Nilikubali kama ingekuwa ni issue za kutengeneza ningekubali kuweka rehani maisha yangu. Mimi si kwamba nilikuwa nasikia vitu kutoka kwa watu wake wa karibu. Sijui kama unajua la kuambiwa changana, kwa maana sijai kufanya action yoyote. Kwamba bana wewe 1 2 3 utafanyiwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kama vitisho hivi. Ila mimi mwanangu, ndugu yangu, mimi hata kama nikivua shati ukikuta chale katika mwili wangu, sijui utaondoka na kila kitu cha humu ndani.
Kwa sababu umekataa kwenda.
Sina chale kwenye mwili wangu. Nikiwa na maana kwamba imani yangu ni Mwenyezi Mungu kwanza. Mtu anapokuletea dawa kwa imani kwanza, Mwenyezi Mungu utapona. Unatumia utapona. Unaelewa vizuri? Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo imani yangu kubwa si kwamba mganga anaweza akanitisha mimi kwamba wewe unaweza nikamfanya hivi na akadondoka kweli. Yaani pamoja na kuletea vitisho na nini, lakini sikuwahi kuogopa kabisa. Nikamtanguliza Mwenyezi Mungu, nikaa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia nashukuru kuna baadhi ya watu wengine ambao walikuwa na mimi karibu na akazidi kunijenga kiimani, na nikaa na sadiki kweli kupitia jina la Mwenyezi Mungu. Nikaa nakutana na sasa na changamoto tu, mara nitembee na gari nakutana na Madhila fulani na nini. Nadhani unafahamu, mengine sitaki niongee sana. Dakika za mwisho ndo unakuja kuona okay, kumbe ilikuwa ni nia kweli. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo kwa nini naendelea? Si kwa maana kwamba tunatengeneza, tunakutana na changamoto ambazo watu wanahitaji, wengine wazione. Na pia kuna matatizo mazito ndugu yangu ambayo mtu hataki aonekane. Mtu unapigiwa simu, njoo uone kitu fulani, naenda, hey, see. Watu wanateseka unajua. Watu
Nakumbuka kuna kipindi ulisema sifanyi tena haya kwa sababu ya 1 2 3, lakini simu zikawa nyingi sana.
Yaani uhitaji wa watu walikuwa wanahitaji sana. Ndugu yangu rudi tu, mbona tulivyo na hivi? Ushaona nzuri. Kuna siku tulikuwa tunafanya kitu fulani hivi, of course ni tukio. Kapigiwa simu. Naelewa vizuri, kapigiwa simu. Baada ya kupigiwa ile simu, I say Mungu yupo ndugu yangu. Nikapigiwa simu ya vitisho kwamba achana na hicho kitu unachokihoji. Huyo mtu mwache, huyo mtu mwache, ni mtu wetu. Usiingilie kati. Yaani mimi yule mgonjwa ambaye namhoji, kumbe tayari watu wana plan naye. Unaelewa vizuri? Sasa ikafika hatua sasa, ai bana hii mbona ishakuwa hivi sasa?
Yaani tatizo, mtu yupo kwenye matatizo, anaamini kupitia platform ya King Paul TV anaweza kapata msaada kwa wasamaria wema. Mwingine anasema acha kumpatia nafasi hiyo, huyo ni mtu wetu. Kwa maana gani?
Sasa maana yao ndo nilikuwa sielewi vizuri. Ila mtu kwenye ugonjwa serious kabisa. Na ugonjwa wenyewe ni kwamba ilikuwa haijulikani anaumwa nini, lakini mtu tu ambaye kutembea alikuwa hawezi. Ni mtu wa kulala tu, nakwambia akikanyaga miguu kama inawaka moto, lakini pia akikaa kama kuna vitu vinamtembea tembea na nini. Mtu ananipigia simu, bwana, chana na huyo mtu, ni mtu wetu. Umeona? Sasa kama mimi ndo ningekuwa ni mtu ambaye sasa bwana naelewa vizuri, nisingekubali kuweza kujiwekea maisha yangu kwenye matatizo, lakini tunapambana na Mungu anasaidia. Unaelewa vizuri?
Sawa.
Na kuna kitu kingine, unaweza ukalala. Yaani unaweza ukajikuta sasa yaani upo kama na yaani upo katika kundi la watu ambao watu hao wanakuataki kweli kweli, yani mwenye mapanga, mwenye nini. Unaelewa vizuri? Kila mmoja anataka kukushambulia wewe, lakini dakika za mwisho unakuta ni kama kila wakijitahidi kukusogelea, ila mimi sasa nitakuwa katika hofu kubwa, ila wanapambana kunisogelea na mimi nipo katika hofu kubwa kwamba hawa watu wanakuja, lakini unakuta matokeo yani wanahangaika wanavyoweza, wanahangaika na mwisho wa siku mtu anajikuta nimeshtuka jasho nini, unasema sawa sawa. Kuna ndoto ambayo isha kunikuta, na ndoto hiyo mpaka leo namshukuru Mwenyezi Mungu, kile kitu sijakiona, naamini hakitokuja kutokea. Sawa. Ile ndoto nipo kwenye gari na naendesha na niko na familia na leo zuri. Sasa nimekaa kwenye sehemu ambayo ni traffic ile wenye mataa yale. Tunasubiria gari ziruhusu tupite. Lakini ndoto hiyo tena inakuja kunipeleka, nipo kama mbele yangu sasa, tumesimama kwenye light na tunasubiri kuvuka. Yaani ndoto inakuja kunipeleka, nipo mbele yangu kama kuna bahari. Unaelewa vizuri? Alafu niseme kama daraja hivi, yani kama kwenye daraja hivi. Sasa lile gari nikawa naona kama sasa ndo linaenda kuzama, yani kuangukia kwenye maji, afu niko na mwanangu yule. Unajua kaka hapa, mimi nimekaa hapa. Afu ghafla nikiwa kwenye gari ndani, najikuta kama natokwa na damu, yani mtu kama kanipiga afu damu sasa ndo naona kabisa zinatiririka. Sasa wakati damu zinatiririka, gari ndo linaenda lile kule, ndo naona kabisa kama ni sio mto, sio mfereji, ni bahari kabisa, maji yale blue yale.
Kama Kigamboni ba.
Yaani uhalisia kama vile sasa. Tuchukue lile daraja la Kigamboni ile, ndo kama ndo sehemu sasa ikatike, afu ndo mnaenda naingia ndani. Sasa damu naona zile pale, alafu naona sasa ndo naelekea sasa kwenye ule uelekeo, sasa gari ndo linaenda kuzama kule kwenye maji. Naona naona yale pale. Ile naenda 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 najikuta nashtuka mzee.
Yaani nimeloa jasho alafu na hema kwa tabu sana. Naelewa vizuri? Na hema kwa tabu sana, lakini dakika za mwisho kuja kufuatilia na kuomba baadhi ya watu ambao wanajua kutafsiri ndoto, anakwambia tupo kwenye vita kubwa sana, muombe sana Mwenyezi Mungu. Naelewa vizuri, vita hiyo sijui.